Tulia, tulia, tulia. Baba, asante kwa siku ya leo. Ni masaa ya mchana, Yesu Kristo, ambayo nimesimama mbele ya watumishi wako. Baba, naomba kibali kutoka juu. Nitumie jinsi upendavyo, nitumie kama chombo chako. Nanyenyekea Yesu, wacha nishuke, jina lako likainuliwe ndani ya masaa haya nitakayonena na wanao.
Oh yes. Ndio Bwana.
Naomba utukufu wako juu yangu, na chochote nitakachonena ni cha kutoka kwako.
Ndio Yesu.
Baba, tawala.
Tawala Yesu.
Yesu, tamalaki.
Tamalaki Yesu.
Simama mwenyewe katika ibada hii.
Simama Yesu.
Baba, niongoze na sehemu zote. Na kushukuru Baba, asante.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Ninazokataa ni hizo nguvu za giza, hila za mashetani, mapepo, wachawi na waganga.
Ninazikataa, ninakataa, ninazikataa.
Ninakemea, ninakemea, ninakemea katika
Kemea, kemea, kemea jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tawala.
Tawala Yesu.
Walio wagonjwa wacha wakainuke, mawazo yaliyo mbali leta karibu.
Yes. Ndiyo Bwana.
Kila aina ya uwete ninang'oa, kila aina ya upofu ninang'oa, kila ulemavu ninakataa,
Ng'oa, ng'oa,
Kataa.
roho za usingizi ninakemea.
kemea.
Hakuna kulala, hakuna kulala katika
Yes. Hakuna jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Baba yangu, tangulia, niko nyuma kuwa kiongozi, mimi ni mwanafunzi, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Asante Yesu. Tangulia Bwana. Ndio Yesu.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kutembea na Yesu, mimi napenda
Kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Kutembea na Yesu, mimi napenda
Mimi kutembea na Yesu.
Yesu, mimi napenda.
Mimi napenda.
Keti, keti, keti. Waimbaji, asanteni sana. Dada, karibu. Asanteni sana wacheza vyombo. Haleluya. Vyombo vimelia kweli. Haleluya. Tena bado vitalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Hebu kila mtu aweke Biblia yake juu. Ninataka kuona Biblia, nataka kuona kalamu. Na watoto tumekuwa Sunday school, mmenielewa. Tafadhali nione Biblia, nionyeshe Biblia. Sitaki kukaa na mwanafunzi ambaye hana neno. Kukosa neno ni jambo baya sana. Haleluya. Haleluya. Jobu, sioni Biblia iko wapi? Dada Kalinde, hebu nione. Haleluya. Ni ndogo, naomba tu utafute hela. Mama Karamu, thank you very much. Nataka Biblia iliyozeeka, sitaki Biblia mpya mpya hazisomwi. Biblia mpya hazisomwi. Kama Biblia yako ni mpya, ni Jumapili tu Jumapili, sitaki. Kalamu na kitabu. Naya, Joseph nimeona. Ndugu Alfred, haleluya, ndugu yangu yuko pale. Benson, dada Fatuma, yule nenda kwa yule muhindi mwambie Pastor Ongoro amesema utapewa. Mama Florence, vipi? Haya, mama. Ehe. Yuko wapi Lydia? Very good. Hebu nione cover yake. Ehe, ina baha. Wanasema ina baha Kikiriama. Ina baha. Twende twende hapo. Karibuni sana. Haleluya. Majina yangu ni Charles Opondo Ongoro. Nimeoa, niko na mke mmoja na watoto watano na wajukuu wawili. Na mbali na yote hiyo, furaha yangu kubwa ni kwamba Yesu ameniokoa na nikawa mtumishi ndani hapa. Na yote pia sijivunii, bali najivunia jina langu kuandikwa mbinguni. Haleluya.
Unaweza kuwa mchungaji ukatoa mapepo ukaomba na mwisho ukakosa uzima. Haleluya! Kwa hivyo mimi nitafurahi sana jina langu litakapoandikwa mbinguni. Haleluya! Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Mji mzuri mbali sana, malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tuyafue mavazi yetu, tuwe tayari kwa safari, dhambi ndogo haziingi. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tuyafue mavazi yetu, tuwe tayari kwa safari, dhambi ndogo haziingi. Wapi? Mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Tunaenda mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba. Guse mwenzako mwambie uko mahali pa sawa. Uko mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwape ushuhuda wangu. Nimekuwa na homa ambayo imekuwa nami kwa takriban wiki 3, lakini nimekuwa nikifanya nayo kazi ya Yesu hivyo hivyo. Kama mnaweza kukumbuka, kuna Jumapili moja nilisimama mbele yenu nikiwa naongea kama mzungu, pua zimeziba, lakini Yesu alinisaidia na nikamaliza ibada vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ameniponya sasa, niko mzima na ninashukuru Mungu kwa ajili hiyo. Haleluya. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
maadui,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni uzinzi,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani,
Hapana, nimekataa kabisa.
maadui.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yesu anapendeza wapendwa. Kuna wakati natufaa tuwe na kiburi cha Yesu. Kiburi cha Yesu sio kibaya, yaani unaringa kwa sababu ya Yesu wako. Una kiburi cha Yesu, wachana na kiburi cha shetani. Yaani nina kiburi kwa sababu nina Yesu. Haleluya. Ni nani anajua kiburi cha Yesu hapa? Yaani ukitembea unajisikia sukari, ukikanyaga unakanyaga namna hii kwa sababu baba yako Yesu yuko sawa. Haleluya. Unakuwa na kiburi, sio utembee umejikunja hivi. Ukitembea tembea bwana. Una kiburi cha baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitembea niko hivi. Kiburi cha baba kimeniingia. Haleluya. Niko na kiburi cha Yesu. Haleluya. Yesu ni mtamu. Haleluya. Hata kuongea kwako maneno ya ufasaha ni kiburi cha Yesu. Unaongea maneno matamu. Ukiingia mahali kama watu wamepeleka quotation zao za kutafuta kazi, yako inajiongelea yenyewe. Yuko wapi yule jamaa? Yuko wapi yule jamaa? Mimi hapa. Okay, njoo ndani, njoo ndani. Kiburi cha Yesu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Ningependa kuongea kuhusu yale mama pastor ameongea, na nitaanza kwa kusema, ewe mama ambaye uko hapa na mume wako yuko hapa, wapendwa, inapendeza, si sawa? Mume wako ameokoka na wewe umeokoka, inapendeza. Wewe mzee ambaye mke wako ameokoka na wewe umeokoka, inapendeza. Haleluya. Kuna wamama na wazee wako kwa stage ya kuombea mke wake aokoke, ya kuombea mume wake afanye nini? Aokoke. Wewe wako ashaokoka na yuko kanisani. Jamani, si uko mbali? Si uko na kiburi cha Yesu? Haleluya. Kuna watu sahihi, hoja ya mtu akirudi nyumbani ni magoti, baba mbadilishe mke wangu, baba mbadilishe mume wangu. Hiyo ndio ombi lake, ndio kiini cha maombi yake. Wewe ulipita hiyo. Wewe ukishapita mume wako yuko kanisani, maombi yako ni kusema baba nibariki tu, kwa sababu tayari nyumba yako iko sawa. Haleluya. Wapendwa, huyu Yesu anapendeza. Pigia Yesu makofi. Awaambieni hii nikiwa nataka kuanza kuhubiri, ujumbe wangu ni kuelewa maandiko. Haleluya. Lakini nataka niwaambie hivi, wapendwa, kuheshimu kiongozi wako ni kitu muhimu sana. Kuheshimu role model wako ni kitu muhimu sana. Hii imeua wengi, na ni wengi wana kiburi, hata si kidogo, ni wengi hawana kiburi hicho, hawana heshima na wanajiona wako sawa na watumishi wao. Wapendwa, ni jambo la kusikitisha sana. Hii tukiangalia Wagalatia 6 mstari wa 6 inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake kwa mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si inapendeza jamani, kama unaniamini nishirikishe. Haleluya. Lakini kama huniamini usinishirikishe. Pigia Yesu makofi mazuri. Jana nilikuwa naongea na wazee Karabu, wakatangaza kuna roho ya hila iko hapa ndani, hapa kwetu. Na hii roho haikuanza leo. Hii roho ilianza tangu wakati wa Paulo. Wakati wa Paulo watu ni wajanja na ni waerevu, ipo. Na hata leo ipo, hata hapa ndani. Roho ya hila ipo na inatembea. Kama wewe ni mmojawapo, tafadhali geuka uangalie kaskazini. Toka huko mashariki, angalia kaskazini, maana Bwana yuko juu. Haleluya. Jana nikiwaambia wazee, mbona kuna kitu kinanishangaza hapa ndani? Ukiangalia Monday mpaka Friday, ukija hapa saa 12 saa 1 utapata wazee karibu 15 20. Lakini ikifikia ibada ya Saturday ya wazee hakuna wazee. Ikifikia ibada ya Sunday hakuna wazee. Ni nini kinatendeka? Haleluya. Kuna wale washadungana, kuna wale washafanyana vituko, lakini nawaambia kama kanisa na wamama na wazee, tafadhali Yesu ni wako. Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, Yesu ni wangu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wako. Haleluya. Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Wangu.
Wapendwa, kuna hivi vitu tunaongea kama mchezo mchezo, lakini jana nikiongea na wazee nikawaambia, sasa hivi kuna mzee au mama anaweza kuwa anaringa kwa sababu anakula, anakunywa na anavaa. Sasa hata kuchukua muda wa kuja kufanya kazi ya Yesu ama kuja kwa ibada, anaona ni upuzi. Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema neno la msalaba ni upuzi kwao wanaopotea. Sasa wakati unakula vizuri wewe, unakunywa vizuri, hata kufika kwa ibada hutafika, kufika hapo hutafika, lakini ikikatika kazi, ikikatika hapo mazuri, sasa ni mbio kwa Pastor Ongoro, mbio umemkwasa Mungu, umemkwasa Yesu. Ukifika kwangu unanieleza kazi sina nini. Sasa mimi nakuombea kwa huyo Mungu uliyemkosea. Je, atakubali huyo huyo Mungu uliyemkosea wewe huyo? Maana sina Mungu mwingine, si jamani? Ama niko na mwingine? Huyo uliyekataa kufanya kazi zake, huyo ndio mimi nitamuita baba. Karamu amekuja huyu, msikie. Ananiambia Karamu, wewe najua mambo yake. Huyo wachana na haleluya. Mnanipata jamani? Sasa hivi unakula vizuri, huwezi kuja hata ukafuta kiti hapa. Huwezi kuja hata ukasafisha vyombo hapa. Kwa sababu pesa iko, kila kitu kiko na raha yote unayo. Lakini Mungu wetu ni wa rehema, atakata. Yeye ukata tu. Sio kazi unaringa nayo huwezi fika, anakata. Alafu ukikimbia kwangu, mimi nitakuombea kwa huyo huyo ambaye amekata. Kwa sababu ukija kwangu sina Yesu mwingine. Haleluya. Ni huyo huyo ambaye amekukasirikia. Huyo huyo ndio mimi naenda kwake. Haleluya. Alafu tunalaumiwa sasa, wewe unanilaumu kwamba Pastor Ongoro aliomba na hakuna kitu. Mimi si niliyemkosea, wewe ulimkosea Mungu ndiye hataki kufanya. Haleluya. Huyo Mungu uliyemkosea ndiye amefunga milango. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Alafu acha nikwambie, kuna kiburi cha kishetani kwamba mimi naweza na mimi naweza kuomba peke yangu na ikatendeka. Ukiangalia Luka 5 mstari wa 19 na 20 inasema kuna mtu alishukishwa kwa kamba pale, kwa dari, dari ilitobolewa akashukishwa. Aliposhukishwa ikawa ni aombewe. Yesu akamwangalia yule mtu na wale watu waliotoboa ile dari. Yesu akamwambia yule mtu, imani ya hawa ndiyo imekufanya umepona leo, si imani ya mgonjwa. Si imani ya mgonjwa, ni imani ya hao rafiki zake waliotoboa dari. Kwa hivyo wakati mwingine sisi tunapoomba Mungu anaweza kutenda kwa wakati wake, lakini wewe ukajipa haki ukisema ni mimi nimeomba. Sisi tunapoomba hapa Mungu atajibu kwa wakati wake. Usijipe haki kwamba ni wewe umefanya peke yako, kwa sababu Yesu aliangalia wale watu wametoboa dari kwa ajili ya rafiki yao tu. Basi kwa ajili ya hawa rafiki zao, imani yao ndiyo mimi nakuponya. Aliambiwa wazi yule mtu, imani ya hawa ndiyo imekubeba leo. Haleluya! Kwa hivyo tunapofanya kitu tufanye kwa pamoja, usijione unaweza, nyenyekea tu, kuwa mnyenyekevu. Yesu anapenda watu wanyenyekevu ili awainue. Wacha ninukuu vitabu viwili vya unyenyekevu, na nataka uvichukue hivi vitabu ukapate kusoma. Yakobo 4 mstari wa 10 inasema nyenyekea ili Baba akukuze. Yakobo 4 mstari wa 10. Yakobo 4 mstari wa 10. Hebu isome hiyo Yakobo 4 mstari wa 10. Na waraka, yaani kuna vitu inatupasa tuwe makini sana. Unajua ukizunguka huku na huku na kujipa haki, unaweza usijue ni maombi gani yamekusaidia ukajibeba kwamba mimi naweza. Lakini wacha nikwambie, yale maombi tuliomba yanaweza maliza mwaka na ikawa imekubeba hata baada ya huo mwaka kuisha. Yakobo 4:10. Haleluya.
Kitabu ni waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 10.
Ndiyo.
Nasema, jidhilini mbele za Bwana,
Yes. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza.
naye atawakuza.
Biblia imesemaje? Jidhilini mbele za Bwana. Kujidhili ni kujishusha. Jishushe naye Bwana atakuinua. Haleluya. Na nukuu andiko la pili, waraka wa kwanza wa Petro 5, soma mstari wa 6 na wa 7 tafadhali. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 6 na wa 7, alafu tumalizie hapo. Haleluya.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6.
Ndiyo.
Inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Ili awakweze kwa wakati. Jamani. Yaani kumbe kuna wakati. Alafu wewe umeomba na wenzako, baadaye unaenda kuomba peke yako, unajipa haki kwamba maombi yangu ndio yamenibeba. Lakini Mungu kumbe anakukweza kwa wakati. Haleluya. Pigia Yesu. Kuna kitu hapo? Twende mtumishi, twende.
Mstari wa 7.
Ndio.
Nasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Kwa maana yeye Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya. Ninaanza kwa kukwambia usaliti, hata katika kusanyiko, usaliti ni mbegu. Usaliti ni mbegu ambayo ukiipanda itaota, na ikiota tu itazunguka, itazunguka, alafu mwisho itakurudia. Kama haitakupata wewe, itapata mwanao. Haleluya. Kama wewe ni msaliti, wewe ni mchongaji, unachonganisha watu, wewe unagonganisha watu, wewe ni mpinzani, hiyo ni mbegu unaipanda. Panda tu hiyo mbegu, lakini hiyo mbegu itakapoota, iote mahali, itazunguka ije ikupige wewe, itarudi. What comes around goes. Chochea watu, piganisha watu, gonganisha watu, lakini nakwambia hiyo mbegu itazunguka irudi ikupate wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yuda alimsaliti Yesu ikapita. Petro akamsaliti Yesu kwa kumkana. Sasa nimeanza ujumbe, neno lishaombewa, nasonga mbele. Nataka nigusie haya alafu niingie ufunuo wa maandiko. Ninakwambia ya kwamba ukisoma kitabu gani hii? Luka 22 mstari wa 60 mpaka 62 inasema Petro alimkana Yesu mara tatu, alafu jogoo akawika kokoiko. Luka 22:60 mpaka 62. Luka anamkana Yesu, alafu jogoo anawika kokoiko. Petro akajutia lile kosa, akaenda mahali akalia sana. Petro alilia sana kwa kumsaliti Bwana, kwa kumkana Bwana. Haleluya! Wewe una roho ya kujuta wakati umekosea, una roho ya kutubu, una roho ya msamaha. Petro analia. Alafu siku hizi kuna watu wana mchezo na mzaha na Biblia. Hati mtu anakuja na kuuliza yule jogoo aliyewika alikuwa ni wa nani? Sasa tumeambiwa jogoo ni wa nani? Sisi tumeambiwa jogoo amewika, yaani mtu anataka ujibu hiyo. Sasa tutamjibu vipi? Biblia haijatuambia jogoo alikuwa ni wa nani, wewe unatuuliza swali. Huyo jogoo aliyewika alikuwa ni wa nani? Sasa wewe ni swali yani. Yaani kuna maswali mengine ni ya kliniki, hata hatufai kuingilia. Haleluya. Jogoo alipowika ni ishara ya usaliti. Petro akasikia uchungu ndani yake. Petro akalia, akasema, Baba nisamehe, Bwana nisamehe. Leo wewe ukikosa unaweza kulia. Hiyo ilikuwa ni mara ya tatu kwa Petro kumkana Yesu. Anaulizwa na mtu, na huyu pia alikuwa pamoja na Bwana, huyu. Petro akaruka, simjui. Mara jogoo kokoiko, alama ya usaliti. Na wewe nawe wakati umekosea, kuna alarm, kuna kitu kinakugonga, ni vile wewe hutaki kuelewa. Haleluya.
Wewe fanya makosa tu, utaniambia kama kweli wewe ni mteule. Kuna jogoo huwa anawika hapa, anakuambia hapo umekosea. Tuna jogoo ndani yetu anayewika. Wewe kosea tu, enda uzini, enda utukane, alafu ukiketi utasikia jogoo anawika, anakuambia pale pale umekosea. Huyo ni jogoo anawika. Sasa kuwa kama Petro, lia na kutubu na kusema Bwana nisamehe. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Twende sote juu nyumba ya Baba, kwenye furaha, furaha, furaha. Haleluya, haleluya! Kwenye furaha, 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 kwenye furaha, furaha, furaha. Mimi Pastor Ongoro nimebaki na mahubiri sasa. Nitakuonya kwa kiasi tu, ukikataa baki hivyo hivi. Nimebaki nikisimama hapa natukuza Kristo. Haleluya. Petro anamkana Yesu mara tatu, na Petro analazimishwa kutubu mara. Yohana Mtakatifu 21:15. Usisome. Yohana Mtakatifu 21:15. Yohana Mtakatifu 21:15. Yesu amefufuka. Hizi ni habari ambazo Yesu sasa yuko mara ya pili amefufuka, na ni mara ya tatu kuwatokea wanafunzi. Alafu Yesu anamuuliza Petro, ewe Petro Bar-Yona, unanipenda? Yaani hizi ni habari baada ya Yesu amekufa na akafufuka. Sasa anamuuliza Petro, wewe Petro Bar-Yona, unanipenda? Mara ya kwanza Petro akasema ndiyo, nakupenda Bwana. Akamuuliza mara ya pili, Petro, unanipenda? Akasema ndiyo. Akauliza mara ya tatu, Petro, unanipenda? Akasema ndiyo. Lakini kumbe Petro alikuwa anafadhaika. Kwa nini Bwana ananiuliza mara tatu? Hilo swali ilikuwa ni Yesu kutaka kuhakikisha kwamba vile alivyomkana mara ya tatu jogoo akawika, atamkubali mara ya tatu kwamba anampenda. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Vile vile alivyokana mara tatu, ametubu mara tatu. Maana ukitubu si unasema nakupenda Bwana. Na ndiposa siku hizi watu wanakukataza kutubu. Ikiwa mtu atakwambia usitubu leo, haya mambo Yesu anafundisha yalikuwa na maana gani? Haleluya. Ukiangalia Methali 24:16, Methali 24:16 inasema mwenye haki, narudia hilo jambo, mwenye haki si mwenye dhambi, ni mwenye nini? Mwenye haki hata akianguka mara saba tena atasimama tena. Ninazungumzia mwenye haki. Mwenye haki ni mtu aliyeokoka. Mwenye haki ni mtu anayemjua Mungu. Mwenye haki ni mteule. Haleluya! Kwa nini mwenye haki anaambiwa kwamba mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena? Haleluya! Hajasema mwenye dhambi. Mwenye dhambi ataanguka vipi na yuko huko huko tayari? Kwani mtu aliye katika dhambi ataangukia nini sasa? Na yeye yuko kazi yake ya kawaida. Lakini huyu ni mwenye haki huyu. Alafu andiko hilo Yesu analikamilisha na Luka 17 mstari wa 3. Anasema mwenzako akikukosea mara 7 70 na ukirudi kwake ni yeye akusamehe. Haleluya. Mara 7 70 kwa Methali, mara 7 70 kwa Luka. Haleluya. Unaona vile tunavyoenda, hawa wote ni wenye haki wanaambiwa. Hata wewe leo unaitwa mwenye haki, kuna kugafilika. Haleluya.
Na ukigafilika ni urudi kwa Yesu kama vile Petro alivyorudi na kutubu mara tatu. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekwambia, nimekupa ufunuo, uko na jogoo, uko na kengele. Mimi nawaambia nyinyi wenye haki hapa, ikiwa unataka kujua uko na kengele, uko na jogoo anayewika, ukikosa nenda utende kosa kinyume na Mungu, utasikia alarm ndani yako, lakini huwa tunapuuza, maana tunadharau sauti ya Mungu. Haleluya, haleluya. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Imba.